Kutokea Tanzania mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Pindua Pindua.
Vodacom, power to you.
Karibu kwenye stori za tauni na Samson Jeremiah, na hii ni Global TV Online. Usiache kusubscribe channel yetu ya Global TV Online ili usipitwe na mastori yote ya wasanii wa Pabongo. Mateso yazidi kumchanganya Hamisa Mobetto siku chache baada ya mwanamitindo Hamisa Mobetto kumburuza mahakamani mzazi mwenzake kudai fidia ya malezi ya mtoto. Global TV limebaini mateso yanayompata mrembo huyo ambayo ni yaliyomsukuma kufungua kesi hiyo kusaka ahueni ya maisha yake juu na mtoto wake. Uchunguzi uliofanywa na Global TV ulibaini kuwa Hamisa Mobetto anapambana kusaka matumizi mengi yanayomfanya ashindwe kuhimili suala la malezi ya mtoto wake pamoja na yeye. Global TV lilimfikia mmoja wa marafiki wa karibu wa Hamisa Mobetto aliyeomba hifadhi ya jina lake lisitajwe, ambapo alisema kinachompa mateso mrembo huyo ni gharama za kununua Pampers, maziwa, mavazi na mafuta ya mtoto wake pamoja na yeye mapodopodo kwa wingi sana. Wewe vuta picha tu, maziwa peke yake yanauzwa shilingi 20,000 kwa kopo moja tu. Hayo maziwa hayamalizi wiki, yameisha. Hebu piga 20 mara mwezi mara miezi 6, je, unapata shingapi? Tena sasa hivi si unajua Hamisa Mobetto alishazoea kuishi kista, hataki kunyonyesha. Alibadili na kuanza kumpa mtoto maziwa ambayo ni ya bei vibaya mno, sio tena 20,000, yanauzwa 50,000, yanauzwa 50,000 ambayo yanafanana kabisa na ya mama. Sasa hapo ndipo penye shughuli, piga 50,000 mara wiki 4, tayari 200,000 hiyo, mara miezi 6, je, unapata shingapi? Unafikiri hiyo pesa inatoka wapi? Alisema shosti huyo wa Hamisa Mobetto ambaye ni rafiki wake wa karibu sana. Kama hiyo haitoshi, kitu kingine ambacho kimekuwa kaa la moto kwa Hamisa Mobetto tangu mzazi mwenzake asitishe huduma baada ya kujifungua. Rafiki wa Hamisa Mobetto amefunguka na kusema kuwa pampasi za mtoto huyo zinatumia gharama za 50,000 kwa wiki moja tu, ukipiga kwa mwezi nayo inakwenda kwenye 200,000 hivi, ambazo Hamisa Mobetto hawezi kuzimudu. Shosti huyo wa Hamisa Mobetto aliendelea kufunguka mpaka kwenye mavazi na kusema kuwa yani, kwa kweli ninyi msione hivi hivi tu, mavazi anamtesa sana Hamisa Mobetto. Yule mtoto anataka kumlea kista kutokana na jina lake kubwa la Hamisa Mobetto. Analazimika kununua nguo Mlimani City na kwenye maduka makubwa makubwa ya nguo za watoto inacheza kwenye shilingi 60,000 mpaka laki. Sasa Hamisa hizo laki anazitoa wapi? Hapo ndipo mawazo yanapomtesa, akaamua kuliamsha dude la mahakamani. Shosti wake huyo aliendelea kufunguka maneno hayo, na hayo ndiyo aliyasema kutoka kwa Hamisa Mobetto kuwa matumizi yake yanataka pesa nyingi sana ambazo kwa yeye peke yake hawezi kuzimudu bila mtu wa pembeni. Global TV iliendelea kuzidi kunyoosha maelezo kwa kusema mbali na chakula na malazi na mavazi, kingine kilichompa mawazo ni gharama za hospitalini, hususani katika kipindi hiki cha uchanga wa mtoto wake. Ni lazima uwaze sana hadi kichwa kipasuke kwa maisha haya ya sasa, ukifikiri mtoto anahitaji maziwa, anahitaji kuvaa, anahitaji mafuta, sabuni zake ni za gharama vibaya mno. Kichwa lazima kipasuke kwa mawazo, kilisema chanzo hiko cha Global TV Online ambacho kinaendelea kukudondoshea mastori yote ya wasanii wa Pabongo. Baada ya kuelemewa na mzigo huo, Hamisa kupitia kwa mawakili wake wawili Abduli na Walter Gulaki aliamua kumwandikia mzazi mwenzake huyo wito wa kufika mahakama ya watoto Oktoba 30 mwaka huu. Katika suala hilo, Hamisa alidai apewe shilingi milioni 5 kila mwezi au zaidi kulingana na mahakama itakavyoamua. Kama hivyo haitoshi, Hamisa alitaka alipwe shilingi milioni 30 kwa gharama za mtoto. Hadi sasa hajalipwa chochote kile na mzazi mwenzake huyu ambaye ni msanii wa Bongo Flava. Usiache kusubscribe channel yetu ya Global TV Online ili usipitwe na mastori yote ya wasanii wa hapa Bongo na Samson Jeremiah.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Jamani la tumechizika, jamani la tumepagawa. Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando, vijana kuperuzi kivyovyote utakavyo.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Pata tena, uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Pindua unit. Pindua unit.
Uhuru ni wako, MB na dakika, peruzi utakavyo, pindua upendavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi. Pindua, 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 pindua.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.